Bana, pengine kuanzia leo hii hatutosikia tena ugomvi wa Zuchu pamoja na Rita baada ya Rita kuposti hapa video, na video hii na ujumbe mzito sana. Moja kwa moja ujumbe huu itabidi umfikie Zuchu, na Zuchu sasa hivi ni kama alikuwa ameshindwa kabisa kutokana na majibizano ya hapa na pale, akasema hapana, nikiendelea kujibizana na huyu mtoto ataweza kuniaibisha, kwa sababu siku ya juzi Rita aliongea vitu vingi sana, akamwita kwamba Zuchu ana ugonjwa wa kujikuna mara kwa mara, lakini pia akasema Zuchu ana shida moja, ni mtu ambaye mchafu, afui na ishu kama hizo. Kuna vitu vingi sana ambavyo Rita alimwongelea Zuchu, na baadaye Zuchu ni kama alikuwa ameshindwa kujibizana na huyu dada. Sasa leo hii kupitia akaunti ya Rita ya Instagram ameposti hapa video akiwa anaimba wimbo wa Nandy, na wimbo huu unaitwa No Stress naona, na anasema kwamba kupambana mapambano siwezi, sitaki tena marumbano, mimi sihitaji stress kabisa kuanzia sasa hivi. Sasa baada ya Rita kuposti hapa video, kuna peji mbalimbali za udaku moja kwa moja wamechukua hapa video na wameiposti wakisema kwamba Rita sasa hivi ni kama anaomba msamaha kwa Zuchu na hataki kabisa kuendelea kupambana, kujibishana. Hilo ni jambo ambalo Rita sasa hivi pengine halitaki kabisa. Unajua, kwa watu ambao wanamjua vizuri Rita kiundani, ni mtu ambaye amekulia katika mazingira ya dini sana. Alikuwa ni msabato ambaye alikuwa anaenda sana kanisani na vitu kama hivyo, lakini pengine amekuja kujanjaruka ukubwani huku, na ndio maana amekuwa ni shida sana. Sasa hivi pengine usabato umemuingia kidogo, na amesema hapana, itabidi nikae chini nimwombe msamaha Zuchu na niseme kwamba sitaki tena mapambano, sitaki tena kugombana na wewe. Hilo ndio jambo ambalo Rita amelifanya. Lakini pia watu wengi wanamshauri Rita kwamba unajua Rita, hauna jina kubwa sana, na ukiendelea kugombana na Zuchu ni kama unaenda kupotea kabisa, na Zuchu anaweza akakuchukulia hatua zozote. Yeye Zuchu ana pesa, ana uwezo na anaweza kukufanya jambo lolote. Ndio maana Rita amesema hapana, itabidi tu nijishushe na kuomba msamaha kwa Zuhura, mambo yawe safi kabisa. Bana, hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.